Kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya 27 na sura ya 28. Ndiyo watu wa Mungu, tumsifuni Yesu Kristo. Karibuni sana mahali hapa, tuendelee na kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Na leo tunaendelea kusoma kitabu chetu kizuri cha Samueli wa kwanza. Karibuni wapendwa, tuandae Biblia zetu karibu ili tunatusali na tuanze rasmi usomaji huu wa maandiko. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu tunasema asante kwa ajili ya siku ya leo. Ni wakati mwingine tena unatuunganisha watoto wako kutoka maeneo tofauti tofauti, e Bwana. Tunaamini tuko hapa, e Mungu, katika ulimwengu wa roho hakuna umbali, bali damu ya Yesu inatuweka pamoja. Tunaomba neema yako itusamee makosa yetu na neema yako itupe kibali cha kusikia sauti ya Mungu katika neno lako, ili wote tulioko hapa, e Bwana, tulisome na kulielewa, tulisikie na kulielewa, na lijae ndani yetu na lizae matunda ya dumuyo, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tuseme amen. Watu wa Mungu, karibuni sana. Tunaendelea kusoma kitabu cha Samueli wa kwanza, ambapo siku ya leo katika kitabu hiki cha Samueli wa kwanza tutaenda kusoma, tutasoma ile sura ya 27 na ile sura ya 28, ambapo katika sura ya 27 tutaona juu ya Daudi anakaa kwa Wafilisti, na katika sura ya 28 tutaangalia juu ya Wafilisti wanakwenda kupigana vita na Waisraeli. Pia tutaona Sauli na mwanamke mwenye pepo wa utambuzi. Haya na mengine mengi mazuri. Tuungane sasa na ndugu zetu wa Word Project ili tuanze rasmi usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Nami naitwa Mwalimu Petro. Kumbuka ni kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 27 na ile sura ya 28.
Mlango wa 27. Ndipo Daudi aliposema moyoni mwake, siku moja basi mimi nitaangamia kwa mkono wa Sauli. Hakuna jema zaidi kwangu kuliko kukimbia mpaka nchi ya Wafilisti. Naye Sauli atakata tamaa kwa habari yangu, asinitafute tena mipakani mote mwa Israeli. Hivyo nitaokoka katika mikono yake. Basi Daudi akaondoka, yeye na hao watu 600 aliokuwa nao, akamvukia Akishi mwana wa Maoki mfalme wa Gathi. Daudi akakaa huko Gathi pamoja na Akishi, yeye na watu wake, kila mtu na watu wa nyumbani mwake. Daudi naye alikuwa na wakezi wawili, Ahinoamu wa Yezreeli na Abigaili wa Karmeli, aliyekuwa mkewe Nabali. Naye Sauli akaambiwa ya kwamba Daudi amekimbia mpaka Gathi, wala hakumtafuta tena. Daudi akamwambia Akishi, sasa kama nimeona kibali machoni pako, na nipewe mahali katika miji hii mojawapo mashambani, nipate kukaa huko. Mbona mtumwa wako akae katika mji wa kifalme pamoja na wewe? Ndipo Akishi akampa Siklagi siku ile. Kwa sababu hiyo huo mji wa Siklagi ni mali ya wafalme wa Yuda hata hivi leo. Na hesabu ya siku alizokaa Daudi katika nchi ya Wafilisti ilikuwa mwaka mzima na miezi 4. Naye Daudi na watu wake walikuwa wakikwea na kuwashambulia Wageshuri na Wagirizi na Waamaleki waliokuwa wenyeji wa nchi hiyo, tangu Telemu hapo uendapo Shuri hata mpaka nchi ya Misri. Tena Daudi akaipiga nchi hiyo, asimhifadhi hai mume wala mke, akateka nyara kondoo na ng'ombe na punda na ngamia na mavazi. Kisha akarejea na kufika kwa Akishi. Naye Akishi humuuliza, Je, mmeshambulia upande gani leo? Na Daudi husema, juu ya Negebu ya Yuda, au juu ya Negebu ya Wayerameeli, au juu ya Negebu ya Wakeni. Tena Daudi hakumhifadhi hai mume wala mke, ili kuwaleta Gathi, maana alisema, wasituchongee kusema, ndivyo alivyofanya Daudi. Tena ndivyo ilivyokuwa desturi yake wakati wote alipokaa katika nchi ya Wafilisti. Hivyo Akishi akamsadiki Daudi, akasema, amewachukiza kabisa hao watu wake Israeli, kwa hiyo atakuwa mtumishi wangu hata milele. Mlango wa 28. Ikawa siku zile hao Wafilisti wakakusanya majeshi yao waende vitani ili kupigana na Israeli. Naye Akishi akamwambia Daudi, jua hakika ya kuwa wewe utatoka pamoja nami jeshini, wewe na watu wako. Naye Daudi akamwambia Akishi, vema, Sasa utajua atakayoyatenda mtumishi wako. Naye Akishi akamwambia Daudi, haya basi, mimi nitakufanya wewe kuwa mlinda kichwa changu daima. Basi Samweli alikuwa amefariki dunia, nao Israeli wote walikuwa wamemwomboleza na kumzika huko Rama ndani ya mji wake mwenyewe. Tena Sauli alikuwa amewaondolea mbali hao wenye pepo wa utambuzi na wachawi katika nchi. Nao Wafilisti wakakusanyika wakaenda kufanya kambi huko Shunemu. Naye Sauli akawakusanya Waisraeli wote, nao wakapiga hema katika Gilboa. Basi alipowaona hao majeshi ya Wafilisti, huyo Sauli akaogopa, na moyo wake ukatetemeka sana. Lakini Sauli alipouliza kwa Bwana, Bwana hakumjibu, wala kwa ndoto, wala kwa Urimu, wala kwa manabii. Ndipo Sauli akawaambia watumishi wake, nitafutieni mwanamke mwenye pepo wa utambuzi, nipate kumwendea na kuuliza kwake. Watumishi wake wakamwambia, tazama, yuko mwanamke mwenye pepo wa utambuzi huko Endori. Basi Sauli akajigeuza na kuvaa mavazi mengine, kisha akaenda yeye na watu wawili pamoja naye. Wakamfikilia yule mwanamke usiku, akasema, tafadhali unibashirie kwa utambuzi, ukanipandishie yeye nitakayemtaja kwako. Yule mwanamke akamwambia, angalia, unajua alivyofanya Sauli, jinsi alivyowakatalia mbali hao wenye pepo wa utambuzi na wachawi katika nchi. Mbona basi wanitega tanzi uhai wangu ili kuniua? Naye Sauli akamwapia kwa Bwana akasema, aishivyo Bwana, haitakupata adhabu yoyote kwa jambo hili. Ndipo yule mwanamke aliposema, Je, ni nani nitakayekupandishia? Naye akasema, nipandishie Samweli. Hata yule mwanamke alipomwona Samweli alilia kwa sauti kuu. Na yule mwanamke akamwambia Sauli akasema, mbona umenidanganya? Kwa kuwa wewe ndiwe Sauli. Mfalme akamwambia, usiogope, waona nini? Yule mwanamke akamwambia Sauli, naona Mungu anatoka katika nchi. Naye akamuuliza, ni mfano wa nini? Akajibu, ni mzee anazuka, naye amefunikwa vazi. Basi Sauli akatambua ya kwamba ndiye Samweli mwenyewe, akainama uso wake mpaka nchi, akasujudia. Ndipo Samweli akamwambia Sauli, mbona umenitaabisha mimi hata kunipandisha juu? Sauli akajibu, mimi nimetaabika sana, kwa kuwa hao Wafilisti wananifanyia vita, naye Mungu ameniacha, hanijibu tena, wala kwa manabii wala kwa ndoto. Kwa hiyo nimekuita wewe, ili wewe unijulishe nifanyeje. Samweli akasema, kwa nini kuniuliza mimi, akiwa Bwana amekuacha, naye amekuwa adui yako? Yeye Bwana amekutenda kama alivyosema kwa kinywa changu. Bwana amekurarulia ufalme wako mkononi mwako na kumpa jirani yako, yaani Daudi, kwa sababu wewe hukuitii sauti ya Bwana, wala hukumtimilizia hasira yake kali juu ya Amaleki. Kwa sababu hii Bwana amekutendea hili leo. Tena pamoja na wewe Bwana atawatia Israeli mikononi mwa Wafilisti. Hata na kesho wewe na wanao mtakuwapo pamoja nami. Tena Bwana atawatia jeshi la Israeli pia mikononi mwa Wafilisti. Mara Sauli akaanguka chini kifulifuli, akaingiwa na hofu kuu kwa sababu ya maneno hayo ya Samweli, wala hakuwa na nguvu yoyote, kwa maana hakula chakula mchana kutwa wala usiku kucha. Ndipo yule mwanamke akamwendea Sauli, akamwona ya kuwa yeye ametaabika sana, akamwambia, angalia, mjakazi wako ameisikiliza sauti yako, nami nimeutia uhai wangu mkononi mwangu, nami nimeyasikiliza maneno yako uliyoniambia. Basi sasa tafadhali wewe usikilize sauti ya mjakazi wako, nikakuandalie angaa mkate kidogo, ukale, ili upate nguvu utakapokwenda zako. Lakini yeye alikataa akasema, mimi sitaki kula. Ila watumishi wake pamoja na yule mwanamke wakamlazimisha, naye akaisikiliza sauti yao. Basi akainuka hapo chini, akaketi juu ya kitanda. Naye yule mwanamke alikuwa na ndama aliyenona nyumbani, akafanya haraka kumchinja, Akatwaa na unga, akaukanda, akafanya mkate wa mofa kwa unga huo. Kisha akamwandalia Sauli na watumishi wake, wakala. Ndipo wakaondoka wakaenda zao usiku ule.